Ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, hapo siku ya leo tumetoka kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kutangaza kuweza kuahirisha mchezo wa Kariakoo Derby kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga, ambapo taarifa iliyotolewa katika kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi inasemaje? Inasema hivi: Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha leo Machi 8, 2025 ilipitia shauri la klabu ya Simba kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC Young Africans dhidi ya Simba uliopangwa kufanyika kwenye uwanja huo leo kuanzia majira saa 1:15 usiku. Katika shauri hilo, klabu ya Simba iliandika barua bodi ya ligi kueleza kuhusu tukio tajwa hapo juu, huku pia ikilieleza nia yao ya kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiliwa kutumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliwaagiza maofisa wake wa mchezo ambao walishuhudia tukio hilo kutuma taarifa ya tukio hilo haraka ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa ikiwemo kuitishwa kwa kikao cha dharura cha kamati ya uendeshaji wa ligi na usimamizi wa ligi. Baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake iliyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya ligi kuu haikuwasiliana na ofisa yeyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia yao ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya kikanuni yafanyike. Katika taarifa hizo, kamati ilibaini pia kuna walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa ni wa klabu ya Yanga walishiriki tukio la kuzuia basi la klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 45 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa ya ofisa usalama wa mchezo ambayo imeainisha matukio kadhaa yaliyoambatana na tukio hilo la klabu ya Simba kushindwa kufanya mazoezi na kwamba baadhi ya matukio yanahitaji uchunguzi ambao hauwezi kukamilika kwa wakati. Bodi ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imeamua kuahirisha mchezo tajwa hapo juu kwa mujibu wa kanuni ya 34 kifungu cha kwanza nukta tatu ya ligi kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zaidi zitakazosaidia kufanya maamuzi ya haki. Bodi itatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa kutoka katika bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakithibitisha kuahirisha mchezo wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya TFF kuweza kuahirisha mchezo wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club kupitia meneja ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ameweza kufunguka kutokana na mchezo huu kuweza kusogezwa mbele. Ahmed anasemaje? Anasema hivi: ndugu zangu wana Simba, pole kwa usumbufu mlioupata leo. Niwape pole pia wenzetu waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali kuja kuitazama mechi ya leo. Muhimu tuelewe kuwa maamuzi yaliyofanywa na viongozi wetu ni kwa maslahi ya klabu yetu na maslahi ya mpira wetu, hivyo sisi mashabiki hatuna budi kuyapokea. Tayari mamlaka za mpira wa miguu zimeshatoa taarifa rasmi ya kughairishwa mchezo huo, hivyo Simba hatuna budi kuheshimu taarifa hiyo na kusubiri taarifa nyingine. Wale ambao walishafika uwanjani, nichukue nafasi hii kuwa si mrudi nyumbani mkawahi kufuturu, na wale wa mikoani kama mtaanza safari jioni, niwatakie safari njema, Mungu awafikishe salama, lakini msirudi kinyonge, kwani haki imeshinda. Huyo ni Ahmed Ali akijisifu na kujinasibu mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuweza kuconfirm kwamba mechi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga imesogezwa mbele, na Ahmed Ali anakuambia haki imeshinda. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine wameweza kushinda katika hii kesi ambayo kwa upande mwingine waliipeleka katika mpira wa miguu ya TFF kupitia bodi yake.